Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, muonyesha somo wangu Hassan Mwakinyo, jumbe ambazo zimeingia, anasema somo bana, jumbe nyingi sana. Napenda michezo hapa nchini, ambia watu wanapenda michezo tena sana hapa nchini, au sio? Naam, kwa haraka haraka, karibu tena somo.
Asante sana sana.
Wajua si mgeni bwana, si ndio?
Asante sana.
Wewe si mgeni. Kwa hivyo hapa hata nitakutafutia chumba, kuna nafasi hata utaenda nyumbani leo.
Eti
Hata utaenda hotelini, kuna vyumba vingi huku. Naam, kwa haraka haraka tuangazie ndondi ambazo zimeratibiwa kupigwa kuchezwa weekend hii, zaitwa Nairobi Fight Night kama sijakosea.
nipewe na mke
Ukumbi ni ukumbi wa KICC. Tarehe ni lini? Tarehe 23 mwezi Machi, mwaka ni huu huu. Uzani wakati upande wa wanaume Reto Nokwiri ni jina ambalo tumelizoea katika ndimi za Wakenya, atakuwa anazichapa na nani? Bruno Kimaru. Uzani wa Superlight upande huo wanaume Nick Mwangi atakuwa anazichapa na Id Mkwera.
Mkwela,
Wamjua huyu Mkwera?
Mtanzania pia, Mtanzania pia.
Akoje bro? Maanake nimesema Mkwera, yani tayari atoka, yani tayari hata sijamaliza ushatwa
Hii herufi zake za kumalizia zinakuwa ngumu sana kwa mtu ambaye hajazoea kutamka maneno. Kwa hiyo nilikutajia kukurahisishia.
Mkwera.
Mkwela.
Mkwela.
Mkwela au walioandika pia wamekosea yani. Anaitwa Idi Mkwela.
Kwa hivyo hii si ra ni la. Ni kama ama
Ni ala elo elo hapo kuna elo Idi Mkwela anaitwa.
Mkwela. Aha. Nick Mwangi, yani unajua Nick Mwangi bwana, Nick Mwangi bwana. Tutakuwa nazichapa na Id Mkwela.
Ya, hapo sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Mgonga ndipo. Akoje huyu bwana?
Ni mtu tu, ni mtu tu.
Ni mtu wapigika.
Ni mtu tu. Hakuna ngumi isiyouma mzee. Mimi naamini vita vitakuwa vizuri.
Au sio? Hawana bahati ya jamani, tulistaafu wengine wetu bro tuko. Sasa umezichapa kwa muda gani wewe? Ndondi kwa muda gani?
Sasa hivi fika miaka 7 hii.
Miaka 7. Nini haswa kilichoku vutia katika mchezo wa ndondi?
Kwanza njaa.
Njaa.
Njaa, kukimbia njaa.
Mbona wasema njaa, mbona sioni dalili ya njaa na tu Sport Pesa, yani sioni hizo njaa ama Hebu fafanua kidogo.
Alafu tunazungumza ambapo SportPesa walikuwa wanijui. Unaona? Sasa hivi unazungumza na SportPesa, kabla sijakuwa SportPesa. Unaelewa? Nilikuwa njaa.
Wahepa njaa.
Nilikuwa njaa kwanza, sio kuikwepa. Yaani nilikuwa napishana nayo. Nisipoipata asubuhi nitaipata jioni.
Mko hapa tu.
Lakini tuko hapa, tunashinda na mbio yani. Unaona? Kukosa kwingi kuliko kupata. Unaona? Lakini pia nilikuwa na ndoto siku moja nije kuwa mtu mashuhuri duniani kupitia huu mchezo. Ingawa changamoto nyingi zilikuwa haiwezekani kwa sababu Afrika hajawahi kutokea mtu namna hiyo. Labda wakina Azumah Nelson Ghana walishawahi kuwa mabingwa wa dunia, lakini kusema kwenye kutoka Kenya, Nairobi, Uganda kuja chini huku mpaka Tanzania inakuwa hakuna, watu wengi wamelishalishia.
Somo hivi somo.
Yeah.
Hivi huu mchezo ukoje? Kwanza tuanzie wapi? Tuanzie kabla mdhamini kujitokeza. Huyu mdhamini huyu. Huyu mdhamini huyu. Kabla kujitokeza, ndondi zilikuwaje hasa kanda hii ya Afrika Mashariki?
Ngumu sana, ngumu. Ugumu unakuja kwa support hakuna.
Serikali.
Ninaposema support hakuna, na maana labda atakayekuwa support kubwa kwako ni wazazi wako au familia yako. Unaona kwamba support hakuna kwenye serikali. Support na hakuna kwa sababu hawana imani na wachezaji wao, hawana imani na mchezo. Unaona, kwa sababu ngumi kama uhuni inafahamika hivyo. Hali ambayo inapelekea kwa mtu mwenye upeo mrefu anapaswa kujua kama ngumi ni kazi, alafu mtu anaweza akapigana na akawa katika shughuli za kijamii pia.
Naam.
Sio kama ukiwa unapigana unakuwa na moyo mgumu, huwezi kuwa na family, huwezi kuwa na mke, huwezi kuishi na watu vizuri. Haiko hivyo. Huu ni mchezo kama alivyotoka mcheza mpira, watu wa basket, mawaziri, wabunge. Unaona ni mchezo, ni kazi, ni sanaa, kama mziki, kama chochote.
Ukiwa nyumbani pale pigwa pigwa kidogo pia, maanake najua anasema kidogo mwelekezi wangu watu hawakuoni, maanake ungeuka sana hivi angalau ukizichapa najua kuna wakati ambapo wazipokea pia, ukifika nyumbani wife wakuona, watoto wakuona, jamaa kutoka wanasemaje?
Ndio. Kwanza kitu kimoja, nikiwa nina tazama kama nataka kufika Nairobi nikanywe maji, safari nimeianzia Tanga, hakuna sababu yoyote ya kunifanya nisimame Ororo.
Naam.
Unaona, ina maana nikiwa na kiu Ororo siwezi kunywa maji kwa sababu nilipanga ili ni save lazima ninywe Nairobi.
Na safari.
Kwa hiyo zile ni changamoto inabidi uvumilie. Kwa hiyo hata unapopigana inabidi uwe na moyo kwamba Huyu hawezi kunikatisha tamaa ya safari ambayo nataka kufika. Kwa hiyo lazima umuonyeshe kama hawezi pale na uonyeshe watu kwa yule hawezi, wapo watakaoweza lakini wako mbele sio pale.
Tuzungumzie mdhamini amejitokeza mazoezi mpaka wafanya. So, ulikuwa Liverpool, ulikuwa wapi?
Itaje kwa herufi kubwa mzee.
Ha?
Itaje kwa herufi kubwa.
Ha? Mazoezi alikuwaje kule?
Mazoezi yalikuwa vizuri, nimeenjoy sana.
Ulikuwa wafanya na nani? Coach alikuwa nani?
Nilikuwa na kocha mmoja kwanza, Tony Bell ndio alionifanya nipate hamu ya kwenda kule kwa sababu nilitamani kufanya na mazoezi siku moja. Kocha Joseph nilikuwa naye, Joseph McLean na Declan ni makocha ambao nimekabidhiwa na SportPesa kwa kuniangalia muongozo wangu kutoka nilipotokea huku nitakavyoendelea na kwenye game nitachezaje. Na nimekuja nao hapa. Lakini pia nashukuru sana kwa mapokezi niliyoyapata kwa SportPesa Kenya. Unaona, kushirikiana na Tanzania ni sikutegemea yani kama ingekuwa hivyo, pamoja na support za Wakenya wenyewe hapa imekuwa nzuri sana kwangu.
Wewe ni Mkenya bwana, usijali. Tuendelee. Tulikuwa tumeangalia ukurasa wa kwanza, ndondi zipo bwana. Kwa hivyo wewe tu kazi yako tu ni kuliwazia macho tarehe hiyo ambayo nimeandika hapo juu, uzani wa super upande wa kina dada Sarah Cheng atakuwa anazichapa na Joyce Awino. Kisha tuende katika ukurasa mwingine huu, tutamalizia somo, tutamalizia huu, twende ukurasa huu.
Haya, sawa sawa.
Kwa nini? Ona, wamjua huu bwana
Nimemwona, tutaonana kesho kutwa.
somo, humjui
Simjui. Hata yeye pia anijui, ananiona tu.
Anaitwa Sergio Edwardo Gonzalo. Majina, wajua majina ni ya soap eh?
Argentina, Mexico inakuwa hivyo, Philippines.
Mexico, Argentina, El Tigre, yani the Tiger. Wazungumziaje ndondi za nchi hizi mbili? Maanake wewe unkulia Kenya, kulia Bongo, wazungumziaje ndondi za nchi hizi mbili haswa viwango kule mlikotoka hadi sasa mlipofika, na pia tuangazie tuelekee wapi?
Kwa Kenya siwezi kuwa na mengi ya kusema kwa sababu ni kitambo ambacho nimeishi hapa, nimeishi kwenye mikono ya family bado kama mtoto nilikuwa sijajiingiza bado katika mchezo.
Naam.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye akili lakini sijapata nafasi ya kufuatilia kwa kuona uongozi unafanyaje kazi. Lakini Kenya ina wachezaji wazuri, inafahamika hivyo. Na Tanzania pia ina wachezaji wazuri lakini support bado iko chini sana.
Kwa nini? Kwa sababu ya hamasisho, pengine awareness bado iko chini ama vipi?
Naona hamasa hakuna kwa sababu watu hawana imani. Watu hawana imani na wazazi pia hawana imani na ndoto za watoto wao pia.
Inawezekana kwamba pengine watu hawana imani kwa sababu wale ma agents wale ambao wanaandaa ndondi hizi pengine hawalipi. Maanake jamaa mfanya mazoezi alafu umeandaa pigano, jamaa ameenda kazichapa, alafu hela zake hujampatia, unajua ushamkata moyo tayari.
Lakini hata sisi tumepitia huko, ila hakuna kizuri kinatoka sehemu nzuri.
Bila shaka.
Kila kizuri kinatoka sehemu mbaya. Sawa. Manny Pacquiao leo ni bingwa wa dunia lakini background yake alikuwa anauza mikate bakery. Unaona? Mayweather alikuwa anauza mpaka drugs. Leo ni milionea kwenye boxing. Unaona? Kwa hiyo kila mtu ana historia yake na njia alizopitia. Kwa hiyo wakati mwingine kama hali hairuhusu inabidi wewe ukubali kucheza lakini uwe na uhakika wa kushinda ili uweze kufika unapokusudia. Haya mambo ya malipo yatakuja tu baadaye. Mimi sikutegemea kama leo nitakuwa hivi, nitakuwa SportPesa. Sikutegemea kama nitafika sehemu watu wataniangalia kwa jicho la tatu, watu watashtuka kuna mtu kaja. Unaona? Mimi nimezoea nikicheza game nikirudi nyumbani kiongozi wa serikali nimuona ni mwenyekiti wangu wa mtaa ndo ananipongeza, lakini sijategemea kama naweza kufanya kitu serikali ikashtuka, wabunge wakashtuka, rais akashtuka, sikutegemea. Kwa hiyo kesho ni siri. Kesho inakiza, anaijua ni Mungu. Kwa hiyo nia na matendo vifanane, itakuwa tu.
Naam. Kuna ukurasa ule wa pili ambapo ndio pigano ambalo lasubiriwa kwa hamu na ghama, tuko tumeangazia sana, ni Fatuma Zarika, uzani ule wa WBC, maanake ndiye aliye na hili taji kibindoni, kwa hivyo atakuwa anatetea taji hili kama sijakosea, somo au sio?
Sawa sawa.
Atakuwa anazichapa dhidi ya Mzambia huyu Catherine Phiri. Wewe ni bondia, hivyo basi hili pigano nadhani umewatch pigano la huu dada, umewatch pigano lake, wamsupport, umetrain naye, wazungumziaje pigano hili pengine, ama Wakenya watarajie nini?
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Nachozungumzia hapo kwa Zarika kama ndugu yangu, dada yangu, mchezaji mwenzangu ni kwamba Wakenya wanahitajika mbali na support ya kuja kumwangalia pia waombe Mungu sana. Unaona? Kwa sababu yule naye ana dini yake, ana Mungu wake, ana watu wanamsupport na amekuja anategemea ashinde. Unaona? Ngumi sio drafti.
Chochote kinaweza kikatokea. Unaona?
Ni kama boli bwana, mpira udunda wajua tena.
Ndio maana ikaekwa betting, ndio maana ikaekwa betting. Ingekuwa sio hivyo ungesema Zarika anashinda, lakini unaweka unabahatisha, unaona? Kwa hiyo inachotakiwa ombe Mungu kwa sababu huyu kajiandaa na huyu kajiandaa. Kwa hiyo wingi wetu kumsupport Zarika na dua zetu zitamfanya pale alipochoka aone na watu 2000 wako nyuma yangu, nikipigwa mimi wamepigwa hawa. Nguvu itamfanya yeye kuendelea kusogea zaidi. Unaona, kama ambavyo huyo kuna kitu kilichomfanya aje, labda ana support yake nyuma yake ambao anajua kuna watu fulani mimi siwezi kuangusha. Kwa hiyo inabidi sisi nguvu yetu kama Watanzania, kama Wakenya, kama Waafrika tumsupport ndugu yetu, tufanye maombi kwa ndugu yetu. Basi hiyo tu.
Najua kile ambapo ngozi hufuta upande wake. Huu Catherine Phiri pia ni Mwafrika.
Ni Mwafrika lakini sasa Zarika nimeishi naye muda mdogo.
Atakuja.
Catherine Phiri simjui. Zarika nimewahi kumshika mkono nikamsalimia, huyu sijawahi kusalimiana naye. Kwa hiyo unajua ukaribu ndo unafanya mapenzi yanakuwa, watu wanapendana.
Au sio? Au sio?
Ikiwa watu hawana ukaribu hawawezi kupendana wala kuonana imani, si ndio?
Au sio? Na mko haraka haraka napiga tu jumbe hapa. Ibrahim Pius anasema kwani Phiri ni nani hapa Kenya? Zarika vunja huyo Phiri. Jumbe si zangu hizi bwana, jumbe zenu hizi. Samuel Gitai anasema bila shaka nampigia upatu Fatuma Zarika kushinda pigano hili. Mazoezi amefanya na atakuwa nyumbani atapata motisha ya kutosha. Samuel Gitai asante sana. Simao Mao anasema raia kamili mpenda Kenya, Zarika ape shangwe za mapema tu wadau. Kayole naona sana tena sana. Simiyu Sipi anasema nangojea sana pigano hilo la kukata na shoka. Jumbe ni nyingi hapa. Thank God Njuguna, daima Mkenya nampigia upatu Zarika kushamiri atamwangusha Phiri wakati huu. Tom Kim Baraza anasema Nakuru City juu zaidi, juu zaidi Nakuru City. Nakuru kumfanya nini huko? Anasema kipindi kiko juu zaidi. Tutazamia huko maeneo ya Nakuru, au sio? Pongezi zaidi. Boniface Stonepark anasema anasema hapo mimi naona GG na over ya 4.5 itaweza Zarika kichwa. Sina la ziada. Kauli ya mwisho pengine bro? Parting shot pengine?
Kauli yangu ya mwisho bado iko kwa mashabiki. Naomba waje wamsupport Zarika, waje wanisupporti mimi, waje waisupport SportPesa, kwa sababu SportPesa itakaposapotiwa na support ya watu watapata nguvu baada ya miaka 20 mbele kutoa kina Zarika wengine wasikate tamaa na waendelee kufanya kazi na kusaidia watu ambao wana vipaji lakini walikuwa wako chini kama sisi. Kwa hiyo naomba Wakenya waungane, washikamane, wajenge maumivu. Yaani wasichukulie Zarika, wachukulie hii ni Kenya inakwenda kupigana na, unaona? Hivyo tu.
Na mwelekezi, chochote pengine? Mwelekezi wangu wa John wazima asema kwamba twende kidogo, yani tuone kama
Sasa somo nisije nikakuvunja ubavu nikakosa interview baada ya fight. Nalo ni tatizo hili.
Mgeni ameogopa bro. Sina la ziada, asante sana kutoa zima macho na masikio. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya Zilizala Viwanjani, nimekuwa wako Hassan Juma na mwenzangu Hassan Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo.
Tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa heri kwa sasa.